Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV, nikualike na nikukaribishe tena katika kipindi hichi cha kikao cha familia, tukiwa tunajadili masuala mbalimbali yanayohusu dini ya Kiislamu, hususan kwenye kipengele cha talaka. Na siko peke yangu, niko na Al-Habib Ustaz Habibu, nipo naye hapa tukiwa tunazungumzia masuala haya. Ustaz Habibu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Habari za leo?
Alhamdulillah, sije.
Wema.
Nashukuru kwa sasa.
Nikikusalimia hivi nahisi kama mkono wangu mwili wangu unapata nguvu kidogo. Una siri gani?
Subhana. Siri ipo nyumbani inshallah. Ipo nyumbani.
Hivyo inshallah, asante sana bwana.
Ehe. Allah tujalie khairi. Asante.
Mtazamaji, ni kukumbushe kabla hatujaingia katika kipindi chetu hichi kwamba kipindi hichi kitakuwa kinakujia kila siku za Alhamis kuanzia majira ya saa 2:15 usiku mpaka saa 3 usiku. Lakini vile vile kama itakuwa kimekupita, unayo fursa ya kwenda kufuatilia kupitia Riyadh TV Online ZNZ kule YouTube. Kadhalika unaweza kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Twitter, Instagram, Facebook na TikTok. Lakini vile vile unaweza kuungana nasi kupitia kutangaza katika vipindi hivi kwa simu namba 0772 45 45 20. Unaweza kutupigia na kuweza kuwasiliana nasi. Sasa Habibi, leo bila shaka atakuwa tunaingia katika kipengele cha matamshi kwenye kipengele cha talaka, kwa sababu kipindi ama vipindi vilivyopita tulizungumzia anayeacha na tuja tukazungumzia anayeachwa.
Sasa ndio.
Bila shaka cha mwisho tulizungumzia anayeachwa.
Sasa ndio.
Leo kama sisahau tunazungumzia matamshi.
Sasa ndio matamshi.
Naam, mtupe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Matamshi katika lugha ya Kiarabu tunasema asigha, na hii ndio nguzo ya tatu ya yule anayeacha. Na asigha, wanazuoni wanatuambia kwamba ima itakuwa bilisan, yani kwa ulimi, allafdhu, kutamka. Yani mtu anayetaka kuacha ima atatamka, na njia hii ndiyo kwanza ndiyo njia iliyokuwa bora zaidi katika talaka, ambayo haina mzozo, njia ya kutamka.
Kutamka
Lakini njia ya pili bilkitabati, kwa kuandika.
kwa kuandika.
Ima mtu ataandika nimekuacha mke wangu, manake anaandika. Na njia ya tatu bil isharati, kwa kuashiria, yani anaweka ishara. Hizi ishara inamaanisha ni talaka. Hajatamka wala hajaandika, lakini ameashiria. Lakini hii ishara tumefahamu kwamba ina maana ya talaka. Kwa hiyo hii ndio sigha, sababu sigha haiwezekani kwenda njia nyingine isipokuwa katika njia hizi tatu.
Tatu.
Tukianza njia ya mwanzo bilisan, kwa kuzungumza, kama tulivyosema, hii ndio njia iliyokuwa bora zaidi. Mtu anapotaka kumpa talaka mkewe, basi anatakiwa atamke, na maneno ambayo umeyatamka, maana yake moja kwa moja sisi tutayakubali haya maneno unapoyatamka, nimekuacha mke wangu, moja kwa moja tutayakubali. Sasa katika utamkaji wa maneno, wanazuoni wakatuambia hapa kuna maneno ya aina mbili. Kuna maneno yalokuwa ni sarihun na kuna maneno yalokuwa ni kinaiyun. Sarihun ni maneno ambayo yana maana moja, la yahtaju ala maanan akhar, hayahitaji maana nyingine, la yahtamilu ala maanayain, yanajitosheleza, hayana maana mbili.
Anajitosheleza,
Lakini kinaiyun yahtamilu ala maanayain, ambayo ni maneno yana maana zaidi ya mbili. Sasa maneno yalokuwa ni sarihun, mtu anapotamka talaka kwa maneno sarihun, hukumu yake talaka inakaa bila ya kuuliza umekusudia ya nini wala nini, talaka imeshakaa.
imeshakaa.
Kwa hiyo mathalan, mmoja wetu akimwambia mkewe nimekuacha, hapa talaka imeshakaa, hahitaji kwamba umekusudia nimeshakuacha kuanzia leo wewe si mke wangu. Haya maneno kila mmoja amefahamu kwamba huyu amemwacha mkewe.
Mkewe
Hii ni talaka ambayo ni sarihun. Na kwa lugha ya Kiarabu ukitumia neno talaka au sarraa, vile vile wanasema ni talaka moja kwa moja.
ni talaka.
Kwa hiyo talaktuki, anti taliqun, sarahtuki, haya maneno yote yanamaanisha ni talaka. Kwa hiyo mtu asije akaja akasema kwamba labda mimi sijakusudia kumwacha.
Hujakusudia kumwacha wakati umetamka neno sarihun. Kwa hiyo kama umetamka neno sarihun, ni moja kwa moja tunajua kwamba talaka imeshakaa.
Imeshakaa.
Lakini vile vile po kinaiyun ambayo tunasema ni mafumbo mafumbo. Mafumbo mafumbo, mathalan mume anamwambia mkewe idhhabi ila ahli, nenda kwa watu wako. Haya maneno ukisema nenda kwa watu wako, yani mume anapomwambia mke kuna maana zaidi ya moja. Je, niende kwa watu wangu mkafanye nini? Mkawatembelee? Au niende kwa watu wangu ndio ushaniacha ndio basi? Maanake kuna maana zaidi.
Kuna maana zaidi ya moja.
Sasa mume anapotumia maneno haya ambayo yahtamilu ala maana yaini, basi ni lazima huyu mume tumuulize, je, amekusudia nini? Haiwezekani kwamba tusimuulize sha tuseme kwamba ile nini talaka, haiwezekani.
Ni talaka.
Kwa hiyo tutamuuliza, wewe umemwambia mkeo nenda kwa watu wako.
Ndio.
Sasa je, akishaenda kwa watu wake, wewe umekusudia nini? Akakae au akafanye jambo gani? Au ndio ushamuacha? Umeelewana? Kwa hiyo yeye yule mume ndiye atakayesema. Akisema bwana, mimi nilikusudia talaka, itakuwa talaka.
Yes.
Mimi sijakusudia talaka, hakuna talaka. Kwa hiyo tunasema kinaiyun inapotoka talaka ya kinaiyun ya kimafumbo, sisi tutarudi kwa nani? Kwa mume.
Kwa mume
Maneno anayoyasema mume ndiyo ambayo tutayakubali, hatuyakubali kwa mtu mwingine.
mwingine.
Nakupa mfano, mume baada ya kumwambia mkewe nenda kwa watu wako, labda alihamaki, halafu baadaye anakuja uliza, yeye anasema hajakusudia talaka, lakini mke anasema mimi alivyoniambia itakuwa kakusudia talaka mathalan.
Ndio talaka.
Kwa hiyo mke anashadidia kwamba ni talaka, lakini mume kashasema mimi sijakusudia.
Ni talaka. Kusudia talaka.
Kwa hiyo sisi hapa tutamfuata nani?
Mume
Tutamfuata mume, kwa sababu mume ndo mwenye haki ya kuacha, ndo anamiliki talaka.
ndio anaomiliki talaka.
We mwanamke huna haki ya kuacha. Lakini katika hiki na hiyo, wapo wanazuoni wakasema tunaangalia na karina. Yaani ukisema karina, kile kitu kilichokupelekea kuzungumza yale maneno, yani kinafananishwa karina yake nini? Wanasema kuna wakati inawezekana wewe umetumia neno la kinaiyun lenye maana zaidi ya moja, lakini kwa karina yako wewe umemwacha.
Umemwacha.
Unaelewana? Kwa hiyo wao wanasema, wapo waliona kwamba lazima sisi tuangalie karina.
Sababu ya kutamka hayo.
Ehe. Je, hii karina yako hii, yani wewe ulipotamka maneno ulikuwa kuna jambo gani? Mathalan, mume amegombana na mkeo, labda mke amefanya jambo baya kubwa, mume akagombana naye, kamtolea maneno na hasira, mwisho nenda kwenu, nenda kwenu, sikutaki. Kusema sikutaki sio kama amemwacha, manake sikutaki sio kama amemwacha.
Mwacha
Sikutaki, nenda kwenu, bora nenda kwenu. Sasa bora nenda kwenu, inawezekana yule mume kwa nafsi yake aliona kwamba pale, ili huu mzozo uishe, ili yeye kidogo hasira ipungue, bora yule mwanamke ampeleke kwao kwanza. Umeelewana? Ili mwanamke atulie kule kwao, baada ya kutulia, baadaye huenda akaja kumchukua. Lakini inawezekana ile nenda kwenu vile vile akaja kumaanisha kwamba ni talaka.
talaka.
Sasa wapo baadhi ya wanazuoni wanasema kwa maneno kama yale, karina ya pale inawezekana ikawa moja kwa moja ya kumwacha. Wao wakasema kwa maneno yale itakuwa ni talaka moja kwa moja. Lakini kaulu raji ya wanazuoni wengi wasema sisi tutamuuliza yeye amekusudia nini, atakachokisema basi hicho ndicho kilichokusudiwa.
Asante sana Ustaz Habibu. Mtazamaji wa Riyadh TV, kama itakuwa umeanza tokea mwanzo tukiwa tunaanza kipindi hichi, utakuwa umefahamu na umefaidika kwa kifupi. Twende mapumziko ya dakika 2, tukirudi tutakuja kuendelea. Je, unaifahamu talaka? Unaifahamu vigawanyo vya talaka? Unaifahamu ni ipi talaka sahihi?
Ungana nami Ustadh Habib Talib Habib katika kikao cha familia.
Ni kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:15 usiku hapa hapa Riyadh TV, tukiwa tunaendelea kuzungumzia masuala yanayohusu talaka, na leo tumesema katika kipindi hichi tulikuwa tunazungumzia matamshi ya yule mtu ambaye anaacha ama anayetoa talaka. Ustaz Habibu, umezungumzia kuhusiana na habari za mtu ambaye anaacha lakini maneno yake anakuwa na utata.
Ndio.
Tunasema kuna utata ambao umetokea kina hiyo.
Ndio, kina hiyo. Ndio.
Sasa haya maneno yanapotokezea, kumetokezea utata kama huu, na mke ama watu wa upande wa kukeni wakashikilia kwamba hii ni talaka, kwamba hawakutaka mtoto wao arudi, kwa sababu muda mwingine kuna watu wanatafuta tu ile sababu kwamba kumetokezea mtelezo sehemu fulani na sisi tuutumie huu huu.
Ndio. Ndio, sasa
Hukumu yake inakuwa ni nini kwenye maneno kama haya?
hukumu yake daima tunasema kwamba sisi tunamwangalia mume. Kama tulivyosema katika nguzo za talaka, lazima talaka itamke nani?
Mume.
Mume. Kwa hiyo sisi inapotokea mzozo kama huu, sisi tutarudi kwa mume. Je, wewe mume ulikusudia nini? Akishasema yeye kwamba mimi sijakusudia talaka, kwa hiyo hata wale wazee wa kike waseme kwamba ni talaka, sisi tutahesabu sio talaka.
Sio talaka.
Labda wawe wana jambo lao tu ambalo wanataka kulifanya, lakini sisi tutasema hii sio talaka.
Sio talaka.
Na ndio maana kuna baadhi ya wakati, nakupa mfano, tujaliwe ni shekhe amekujia mke anakwambia mimi mume wangu ameniacha, lakini sasa hivi anasema kwamba hajaniacha. Sasa haya maneno aliyokuambia mwanamke inawezekana yakawa ni kweli, lakini inawezekana ni uongo, kwa sababu katika balagha tushasoma habari yoyote unayopewa ina maana mbili, ima sidq au kadhib, ima itakuwa ni kweli au uongo.
Ni uongo. Au
Ndio maana unaambiwa mwanadamu anapoambiwa jambo asiliamini moja kwa moja na wala asilipinge moja, alipime, sababu ile itakuwa la ukweli au la uongo.
asilikatae moja kwa moja.
Sasa baada ya kuzungumza yale maneno, mathalan ukapata bahati ukamwita mume, mume akakwambia mimi sijamuacha mke wangu, lakini mke anakwambia sakatamka, kaniacha, katamka.
Kaniacha
Sasa je, hapo unafikiria hukumu itakuwaje? Kisheria ya Kiislamu, mazali mume ndo anomiliki talaka, sisi tutayaamini maneno ya nani?
ya mume
Ya mume, hatutaamini maneno ya mke, kwa sababu mimi na wewe shekhe, wakati wanazozana, wakati wanaambiana maneno tulikuwa hatupo.
hatupo,
Leti tungekuwepo tumeasikia, basi ingekuwa ni jambo rahisi sana, lakini hatujasikia. Lakini huyu mume atatilishwa yamini, ataapishwa pale. Baada ya hii yamini hii, basi litakalotokea lolote dhima atabeba yeye mwenyewe. Kwa hiyo shekhe atakuwa ameshajivua.
tabeba yeye.
Kwa hiyo kama kamwacha kweli, lakini alikuwa anasema uongo, basi dhambi zitakuwa ni kwake yeye. Kwa hiyo tunasema katika maneno ya kinaiyun, maneno yenye maana zaidi ya moja, haya maneno yanapotoka sisi tutarudi kwa mume, na mume atakavyosema ndivyo tutakavyokubali.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni maneno ambayo yanatamkwa kwa ulimi. Ya pili, sigha inaweza ikawa bilkitabati, kwa kuandika. Yani mume ana uwezo wa kuandika, akamuacha mkewe kwa kuandika. Amechukua karatasi anaandika, mke wangu nimekuacha, talaka moja, mbili au tatu, vyovyote atakavyoandika. Hii aliyoandika tunasema ni talaka. Kwa nini? Kwa sababu alkitaba, ile kuandika ni moja ya mazungumzo, ni sasa na ulimi, kwa sababu haya tunayoyazungumza, kama utakuwa huzungumzi ndio utayaandika. Kwa hiyo mimi asili nataka kumwacha mke wangu, lakini sijamtamkia, bali nimefanya nini?
Mwandikia.
Nimemwandikia. Kwa hiyo ndio yale yale. Kwa hiyo mume anapoandika talaka, talaka yake inasihi. Lakini sasa ili isihi hii talaka ya kuandika, maanake kuna mambo lazima tuchunge. Kwanza tuhakikishe kwamba hii talaka aliyoandika kweli ni mume, kwa sababu siku hizi kuna udanganyifu mwingi sana. Inawezekana mtu, mimi nazijua hati zangu, akaandika kwa kupitia kama zile hati zangu, akampelekea mke wangu, akaambiwa mumeo amekuacha, na mwanamke ataamini kwa sababu anaona hati vipi ni zangu.
Nyota za mumewe.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe, je, huyu aloandika ni mumeo? Au siku hizi kuna njia ya simu
Talaka za mitandaoni.
talaka za mitandaoni, mashallah. Anaweza mume akachukua simu akaandika talaka, nimekuacha mke wangu. Kweli inawezekana yeye, lakini inawezekana ile simu alichukua rafiki yake au alichukua mtu mwingine yoyote akaandika yale maneno. Sasa yule mwanamke asije akaona ile message tu akasema mume wangu ameshaniacha.
Je, una uhakika kwamba hii message ameandika mumeo?
Leo
Kwa hiyo maana yake hii njia ya kuandika, kwanza, jambo la mwanzo kabla ya kuhesabu talaka, tuhakikishe haya maneno aliyoandika ni mume. Ikiwa ni kweli ameandika yule mume, kweli hasa ameandika yule mume, basi tunasema hapa talaka itakuwa imeshakaa. Sasa unaona katika jamii siku hizi kuna baadhi ya watu tunatofautiana. Mathalan, mmoja wetu ameandika talaka, lakini ile talaka hajampa mkewe.
hajampa mkewe,
Mathalan, ametia katika kanzu, ameenda zake kwake, kanzu ameacha, hajampa mkewe. Imepita siku moja, siku mbili, halafu mume au yule mke amechukua nguo, labda anaenda kufua, anaikuta ile talaka kwamba imeandikwa. Kwa hiyo yeye hajafanya nini? Hajapewa, kaikuta.
hajapewa, kaikuta tu kwenye nguo.
Sasa je, hapa mwanamke anauliza, je, hapa nitakuwa nimeshaachika au sijaachika? Wapo ambao wanaona kwamba hajaachika, lakini wanazuoni wanatuambia kwamba talaka inapoandikwa, yani ile kitendo cha kuandikwa pale, talaka inakaa moja kwa moja, sawaan alimati zauja am lam ta'lam, ni sawa sawa mke amejua au hajajua. Yani mimi sasa hivi nikisema hapa naandika talaka, tuko mimi na wewe tu, lakini hii talaka hata kama sijaenda mpa mke wangu, hii talaka imeshakaa, kwa sababu katika sharti za talaka sio lazima ajue nani mke.
Mke
Yani ile pale unapoandika talaka sio lazima ajue mke, kwenda kumwambia ni jambo la lazima, kwa sababu ile ajue kwamba umefanya nini, umemwacha. Haiwezekani kwamba unamuacha alafu unasema huendi kumwambia moja kwa moja. Lakini tunasema ile talaka kitendo cha kuandikwa tu imeshakaa, imesha si ile talaka, hata kama yule mwanamke muda ule hajajua. Kwa mantikio anasema pale mume alipoiandika ile talaka, hata kama ametia mfukoni akaenda nayo mke akaiona, sija akasema kwamba hajapewa, wanasema hapa talaka itakuwa imeshasi kwa sababu imeshaandikwa.
imesii
Lakini vile vile mume ameandika talaka, hamtaki mkewe, nimekuacha mke wangu, lakini kupitia simu WhatsApp mathalan, baada ya kuandika ile message haijafika kwa mkewe kimtandao au ishaenda, lakini mkewe labda alikuwa hana bando, hajaangalia bado, lakini baadaye mume akafanya nini? Akaifuta ile message, akaona bora iwe basi. Wanazuoni wanasema vile vile, kwa kuwa wewe umeshaitamka hii talaka imeshasihi. Sisi tunaangalia kutamka. Wapo wengine wanasema kama hajaipata mwanamke haisihi, wapo wanasema, lakini sisi tunasema kwamba ikisha andikwa basi talaka hapo itakuwa imeshafanya nini?
haisii, ukishaandikwa tu. Kwa hiyo hapo Sheikh Habib, bila shaka itakuwa kama ikitokezea mume kaandika talaka, kakaa nayo popote pale alipokaa nayo, kama ni kwa muda wa mpaka kumalizika kwa ile eda tayari, pengine kaandika talaka leo, alafu kesho ndio inamaliza eda, halafu anakuja kumata talaka nyingine, maanake ya matamshi.
Ndio,
Ile ya kwanza hakumwambia, kaiandika tu mwenyewe alafu kakaa nayo.
ndio.
Hii ya pili itakuwa kuwaje hapo manake talaka hizi mbili hapa?
Haya,
Moja hakupewa mwanamke wala hajui kama tayari keshaachwa, lakini imeandikwa na ipo, na manake ule muda wa eda toka iandikwe tayari ishafikia, halafu haijamaliza, pengine bado siku mbili tu kumalizika ile eda ya kwanza, halafu mume akaja akatoa tena talaka nyingine sasa ya matamshi, na akamwambia kwamba mke wangu nimekuacha.
ndio, ndio, lakini eda haijamaliza. Ndio, ndio, ndio.
Itakuwa tayari zishaenda talaka mbili hapa au ni moja?
Bila shaka hapa zitakuwa zimeenda mbili, kwa sababu ile talaka ya mwanzo aliyomwacha akamwacha kwa matamshi, yani kaandika bil kitabati, kaandika. Na alichofanya sasa hivi amekuja kumwacha kabla ya kumalizika eda.
Eda. Lakini yeye hajui kama mimi nimeachwa.
Maanake yeye sasa ndo atampa habari, atamwambia kwamba wewe nilikuacha mwanzo, na ndio maana ile habari atakayompa mwanzo, maana yake anamwambia kwamba nilikuacha. Na hapa kabla ya kusema kwamba haijamalizika eda yake ya ile ya mwanzo, wanazuoni wana ikhtilafu, yani wametofautiana. Mathalan, je, mwanamke anapoandikiwa hii talaka akawa hajaiona mpaka siku atakuja iona, tujalie imepita miezi 6, je, hapa tutasema eda imemalizika au haijamalizika? Umeelewana? Yani Barua imeshaandikwa, karatasi imeshaandikwa kwamba umeachika, lakini wewe hujapewa. Baada ya miezi 6 ndo hujaiona ile karatasi. Sasa je, hii talaka si talaka? Tukisema talaka, je, huyu eda yake inakuwaje? Tuseme hapa ndo eda imeshamalizika au ndipo anaanza kukaa eda kuanzia hapa alipoiona hii talaka? Tunaelewana hapa? Wapo wanazuoni wanasema kwamba eda itaanza baada ya kujua yule mwanamke, kwa sababu kama unakumbuka, wapo baadhi ya watu wale tunaosema mathalan wamepotelewa na watu wao, yani mume amesafiri akapotea, ikapita miaka, so mtu anaenda kwa kadhi, anasema mume wangu hajarudi, labda ndege imedondoka imeripuka, kwa hiyo mume wangu hajarudi, atapewa kipindi cha kusubiri. Baada ya kumalizika kile kipindi, akaenda kwa kadhi, kadhi anatoa hukumu gani? Anamwambia kuanzia sasa hivi ndio wewe utakuwa tunahesabu mumeo amefanya nini, amefariki. Kwa hiyo anaanza kukaa eda baada ya kupewa habari na nani? Na kadhi. Kwa hiyo kama pale alipopewa na kadhi ndo anaanza kukaa eda, hali yako ishapita miezi mingi au miaka mingi. Kwa hiyo anasema na kule ile siku aliyoiona ndipo itakapoanza nini eda yake, ndipo. Lakini wengine wanasema kipindi kimeshapita. Lakini almuhimu mambo kama haya ndo tunasema yenye khilafu, mtu aende kwa kadhi ili akajue. Kwa hiyo almuhimu sisi tuangalia hii talaka uliyoitaja ya pili, hii itakaa. Kwa nini itakaa? Ukisema eda amekaa tangu mwanzo, hapa eda haijamalizika, kwa hiyo talaka ya pili imekaa. Tukichukua kwa kauli kwamba eda itakaa baada ya kujua, ndo leo ndo anajua anapo habari kwamba nilikuandikia moja na hii itakuwa ya pili. Almuhimu hii talaka ya pili ambayo ameachwa itakaa, lakini vizuri zaidi wanazuoni wanasema mtu anapomuacha mke amuache kwa kutumia ulimi. Hiyo ndo njia nzuri zaidi, matamshi, kuliko hii alkitaba, kwa sababu hizi za kitaba wanazuoni wametofautiana.
Matamshi na kuandika.
Kwa hiyo kama wametofautiana, tunaambiwa daima alkhuruju min alkhilafi au la, mtu kutoka katika khilafu, kujiweka mbali na khilafu ni jambo lilokuwa bora zaidi. Kwa hiyo mtu bora aache tu kwa mwana.
Haya, sasa Habibu, hapo kuna swali jingine umezungumzia kwamba kuna khilafu ambazo zinatokezea kwamba mtu anapoandika talaka, kuna wengine wanasema inapoandikwa tu eda inaanza pale, na kuna wengine wanasema ambayo akisha kupewa ndio inaanza eda.
Aha. Ndio.
Sasa je, huyu kaandika talaka, baada ya kuandika talaka hajampa mkewe akafariki, pengine kaandika talaka siku 3 na kaandika na tarehe aliyoandika ile talaka yake, akaja akafariki, hii hukumu yake ikoje?
Ndio. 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 Haya, aliandika talaka kabla ya kumpa mkewe akafariki. Huyu tukihesabu ile talaka, tukihesabu sio talaka, yani huyu kwa mwanamke ni jambo rahisi sana, kwa sababu ile tukihesabu ni talaka, tunajua bado atakuwepo katika eda. Kwa hiyo baada ya kufariki mumewe, tumesema daima mwanamke akiwepo katika eda ya talaka rejea, akifariki mumewe eda yake inabadilika inakuwa ni eda ya kufiliwa na mumewe, sababu bado ni mumewe hukman. Kwa hiyo tukihesabu ni talaka, maanake tunasema kwamba wewe mwanamke unatakiwa ukae eda ya mumeo kufariki, kwa sababu ulikuwepo katika eda ya talaka rejea. Lakini na wale ambao wanahesabu mathalan sio talaka, manake ndo hajapewa bado, manake vile vile aliyofariki atakuwa ni nani? Ni mumewe. Kwa hiyo manake wanaohesabu na ambao hesabu wote wanamhesabu huyu ni mume. Kwa hiyo huyu lazima akae eda ya kufiliwa na mumewe ambayo itakuwa ni miezi 4 na siku 10.
Inshallah.
Tumeelewana hapa?
Asante.
Haya. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili, alkitaba. Na njia ya tatu ya mwisho inaitwa al-ishara bil isharati, kwa kuashiria. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tunazungumza, tunaandika. Lakini inawezekana kuna baadhi ya watu hawajui kuandika na hawawezi kuzungumza.
Ndio.
Sasa yeye ataashiria. Manake ndio maana unaona kwamba watu wanasomea zile ishara kwamba ukifanya jambo fulani manake yani kama umezungumza jambo fulani, lugha za ishara.
Lugha za ishara wanasomea.
Sasa yule anapoashiria, maana yake ile ishara ikiwa inamaanisha ni talaka, basi hiyo itakuwa ni talaka moja kwa moja. Kwa hiyo lakini mpaka tuelewe kweli ishara hii ina maana ya talaka. Lakini inawezekana huyu ambaye anaashiria ndo hawezi kuzungumza sana, na kwa mabubu ndo anaashiria, Ikiwa huyu bubu ana uwezo wa kuandika, wanazuoni wanasema basi huyu tutamwambia bora aandike kuliko kuashiria, kwa sababu wewe unajua kuandika.
Andike kwa sheria.
Kwa hiyo bora utuandikie, je, umekusudia nini kuliko kutuashiria. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba njia hii ya ishara pamoja na kitaba zinakuwa zina mizozo kiasi fulani, lakini njia iliyokuwa bora zaidi ni ile mume anaacha kwa kutumia ulimi wake, kwa kutamka nimekuacha, maneno yalokuwa ni sarihun, ambayo hayana shubha ndani yake, isije ikawa unazungusha kama yale tulosema kinai. Hapa itakuwa lazima mpaka atakapoulizwa yule mume mwenyewe. Kwa hiyo hii ndio ishara. Kwa hiyo haiwezekani kwanza ambaye atakuwa ana uwezo wa kuzungumza kama mimi na wewe, halafu tena ajesema kwamba mimi acha kwa ishara. Ishara gani ulizotuonesha mpaka tukajua kwamba umemwacha?
Umeacha.
Haiwezekani, maanake ni ngumu. Ishara gani?
Wewe utakuwa utamke.
Ehe, utamke. Labda tuseme kwamba yule ambaye akamwambia mkewe, lakini ndo ameshasema mimi na wewe kuanzia leo hatukutani kimwili, ikapita miezi 4. Ikishapita miezi 4, mazali umeweka nia kwamba kukutana naye, hapa inatoka ila, utakuja ona katika talaka ya ila, manake mwanamke ndio basi tena, kwa sababu wewe mwenyewe umekataa. Na ndio maana sheria ya Kiislamu ikasema kwamba mtu anapotaka mathalan kusafiri kuondoka, lazima azungumze na mkewe. Je, yule mkewe yuko tayari kuvumilia kwa kipindi chote ambacho atakuwa hayupo? Inawezekana mtu anasafiri miaka miwili mitatu. Je, huyu mwanamke yuko tayari?
Ataweza?
Ataweza? Kwa sababu sijekuwa wewe unasafiri lakini mwenzako unampa tabu. Mimi na wewe tumepewa fursa ya kuwa wake wawili, watatu, wanne. Inawezekana unasafiri unapoenda unaoa, hata mkeo hajui, kwa sababu unapooa mke wa pili sio lazima, sio sharti kwamba lazima mwambie mkewe eti kwamba naoa, sio lazima.
Si walie.
Sio wali hana, sio lazima, lakini katika mambo yanayopendezeshwa ni kumwambia, kwa sababu yule ni mwenza wako. Kwa hiyo inawezekana huyu ambaye anasafiri anaenda mbali, inawezekana akaoa mke kule, kwa hiyo yeye ikawa hapati tabu, lakini huyu uliyemwacha anapata tabu, kwa sababu yeye hawezi akaolewa. Kwa hiyo ni lazima mwanamke akubali kwamba wewe unaondoka, utamwacha. Kama hajakubali, ndio ikifika kipindi fulani yule mwanamke anakuwa ameshaachika, na hiyo ndio tunasema al-ilau, sababu mume wewe utampa madhara mkeo. Mwanamke huyu tutamwambia nenda kwa kadhi, kwa sababu wewe umekataa mumeo asiondoke miaka yote hii. Lakini na jambo hilo ukiliangalia katika jamii sasa hivi ndio linatokea sana, na waume wanaona ni jambo la kawaida. Mume yupo tayari anapopata kazi mathalan nje, yeye akaona kwamba mimi mathalan nishapata kazi, no, acha ngafanye kazi.
Wacha nende nikafanye kazi.
Ni sasa mwanamke ameridhia au hajaridhia, bwana mimi ndo nishapata bwana, kwani mke nini aswatenda kukaa kwao? Maneno kama hayo yapo,
Kwao toka mwanzo alikuwepo.
alikuwepo na ukaenda kumchukua. Sasa vipi leo mrudishe tena? Kwa hiyo manake ni lazima huyu mume akae na mwanamke ili isije katokea ila ndani yake.
Na mtazamaji wa Riyadh TV, hiyo ni Ustaz Habibu hapa, tukiwa tunachangamshana kidogo na tunapata kustafidi kutokana na kile ambacho Allah amemjalia, na tunajifunza mengi na tunapata kujua sheria miongoni mwa sheria za dini ambazo tunatakiwa kuzifata tunapokuwa tunaingia katika miamala ya ndoa. Ustaz Habibu, kwenye vipengele hivi tumalizie, bila shaka tutakuwa tumebakiwa dakika chache sana, kama kuna cha kumalizia alafu tuweze kufunga inshallah.
Haya, katika kipengele hichi tulichozungumza katika sigha, jambo kubwa ambalo mimi napenda kusisitiza kwamba sisi waume tunapotaka kutoa talaka, maana yake tutoe kwa kutamka, tusipendelee kwa kuandika, kwa sababu ile kuandika inaleta khilafu, inaleta matatizo ndani yake. Kwa hiyo mtu jiepushe na mambo haya, bora tamka tu. Kama mke humtaki, tamka, nimeshakuacha, au upo na rafiki zako, kuna jamaa zako, nimeshamuacha mke wangu. Manake utamke yale maneno, usiwe unaandika, kwa sababu katika kuandika inakuwa ni mtihani, na haya mambo yametokezea sana. Wapo baadhi ya watu, inawezekana mathalan mtu unaandika talaka, baada ya kuandika mathalan unaenda zako kwako, baada ya kufika kwako karibu, labda unataka kufika, unasema mimi mke wangu nampenda, sitaki kumwacha, unaichana. Je, inakuwaje hapo?
Sababu kuna watu washasema kwamba wewe ukiandika shasi, sasa wewe hapo unaichana, inawezekana tukaja kuambia vipi ni talaka.
Ishasi.
Kwa hiyo itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mtu asipendelee mambo haya ya kuandika, bora awe anazungumza moja kwa moja. Na kuzungumza lazima uzungumze kwa kumwambia yule mke kwamba nimekuacha, sio unakaa, kwa sababu inawezekana saa nyingine mume anaweza akakaa akaona labda mkeo amefanya mambo mengi mabaya, akakaa akasema, ah, bora mimi nimwache mke wangu. Katika nafsi yake anasema sasa mimi leo mke wangu naenda kumwacha, lakini baadaye nafsi yake vipi?
Narudi
Inarudi. Sasa ili aachike ni lazima mume atamke yale maneno, amwambie yule mwanamke au awambie watu wengine yoyote ambaye atasikia kwamba yeye kweli amemwacha mkewe. Lakini kama hajasema, hapo patakuwa hapana talaka yoyote. Kwa hiyo tunahusiana kwamba mtu atoe talaka hii ambayo atatamka kwa ulimi, ambayo ndio talaka ambayo haina khilafu ndani yake. Lakini vile vile kama atataka kutoa talaka, atoe kwa maneno yalokuwa ni sarihun, maneno yalokuwa ni sarihun, ya moja kwa moja, yasiyo na maana zaidi ya moja, kwa sababu hapa atakuwa tunaingia katika mzozo tena. Lakini vile vile hii talaka anapotoa afuate sheria ya Kiislamu, kwa sababu inawezekana huyu mume anatamka kwa ulimi, lakini anatoa talaka hafuati sheria ya Kiislamu. Mathalan, anaweza kumwambia mkeo, nishakuacha talaka mbili. Hii talaka ulioacha umetamka, lakini haijafuata sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu haijatufundisha wewe umwache mkeo talaka mbili kwa pamoja, wala haijakufundisha umwache talaka tatu kwa pamoja, wala haijakufundisha umwache mkeo akiwa katika hedhi.
pamoja.
Wangapi tunaona katika jamii wanawaacha wake zao wakiwa katika hedhi? Wangapi tunaona katika jamii anamwacha mkeo akiwa hali ya kuwa ni mjamzito? Haya mambo yote tumekatazwa katika sheria ya Kiislamu, lakini kutokana na sisi waume hatutaki kusoma, yani hatuisomi dini yetu, hatuijui dini yetu, ndio maana sasa hivi tunaona kwamba yanatokezea katika jamii mambo haya mengi. Unaweza ukamkuta mtu anamwacha mkewe hali ya kuwa katika hedhi, jambo ambalo halifai. Tunaona kwamba mtoto wa Sayyidina Umar, Abdullah ibn Umar, alikatazwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar mwanawe alimwacha mkewe katika hedhi, na inshallah bimashiatillahi taala katika kipindi kijacho tutakuja kuangalia ambazo inatambulikana kwa talaqun sunniyun, talaka ambazo zimefuata sunna. Huyu Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe wahiya haidan, hali ya kuwa ipo katika hedhi. Baada ya kumwacha Sayyidina Umar akaenda kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume
Mtume akamwambia Sayyidina Umar akamwambia, murhu an yuraji'aha, muamrishe huyo mwanao amrejee huyo mkewe, wayumsikaha, na akae naye tena, hata tatuhura, mpaka atakapo toharika. So pale katika hedhi mwambie akae naye mpaka toharike. Thumma taidha, kisha ajepata nini? Hedhi tena.
tena.
Watatuhur, aje kufanya nini? Atoharike tena. Fa inshaa amsaka wa inshaa talaqa. Baada ya kutoharika, akipenda atamuacha au atakaa naye.
Atamwacha
Hivyo ndivyo eda ambayo ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake lazima mke umwache hali ya kuwa yupo msafi, uwe hujakutana naye kimwili, uwe hujafanya naye tendo la ndoa, kwa sababu unapofanya naye tendo la ndoa inawezekana ukajampa talaka wahiya hamil, hali ya kuwa yeye ni mjamzito, na mtu kumwacha mkewe hali ya kuwa mjamzito ni talaqun bid'iyun, haitakiwi.
haifai.
Na ndio maana kwa hadithi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, katika sura At-Talaq, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Ukenda soma katika tafsiri hii fatalliquhunna li'iddatihinna, maanake unaambiwa muaache wake zenu hali ya kuwa wanastakbili zile eda zao, maanake hali ya kuwa wapo katika tuhuri, wapo katika usafi. Lakini sisi katika jamii yetu tumeacha sunna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anatamka talaka muda wowote ambao anaotaka, akishaona kwamba mimi sasa hivi namuacha, basi naacha. Kwa hiyo mwanadamu achunge ulimi wake, ajue muda gani anaotakiwa kuacha.
Asante, barakallahu fi.
Asante sana, shukrani. Allah tujalie khair.
Mtazamaji wa Riyadh TV, huyo ni Ustaz Habibu akiwa anamalizia hivyo, lakini na mimi niongezee kitu hapo. Ofisi ya Mufti pale kuna darsa lile la ndoa ambalo linazungumzia masuala mbalimbali. Nikusihi, sifanyi tangazo, lakini kwa vile nimepata fursa hii na Ustaz Habibu amezungumzia masuala hayo, na mimi nikusihi wewe ambaye hujapata fursa ya kwenda kujifunza pale, basi uende ukajifunza.
Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo yatakusaidia unapokuwa unaingia katika masuala mazima ya ndoa, lakini kubwa kuliko yote ni kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu, kuisoma dini yetu kabla hatujafanya baadhi ya mambo. Tuisome ndoa kabla hatujaingia katika ndoa. Hicho ndio kitu ambacho kitatusaidia sisi, ndoa zetu, miamala yetu ya ndoa itakuwa mizuri na Allah atazidi kututilia baraka katika ndoa zetu. Mimi nikwambia kwamba kipindi hichi kinakuwa kinakujia kila siku za Alhamisi muda wa saa 2:15 usiku mpaka saa 3 kamili usiku. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Nilikuwa na Ustaz Habibu, nikwambia faqana Allahu lima yuhibbu wa radahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.